Found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with who I am. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah, you are my number one, and I'm gonna be faithful.
I am humbled, marrying the love of my heart. Umbali huu ni Mungu, haikuwa rahisi kwangu, but nashukuru Mungu, nashukuru hata wazazi wangu, nashukuru mandugu zangu, madada zangu, nashukuru my ladies wamenishika mkono na ninashukuru Mungu. Hii siku ya leo kuanzia jana nimesikia kama butterflies zimejaa tumbo, but naomba Mungu as time goes, Mungu atakuwa na mimi, atanitia nguvu, ataniwezesha na siku itaisha kwa amani. Mbarikiwe.
Tunaona mrembo ako tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefurahi.
Tumefurahi.
Tumekuja kuchukua huu mrembo akaanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Onesi, tumefurahia njia ambayo umechukua, na tunaomba tu ya kwamba njia hii foundation yake ikuwe ya Kristo, kwa maana sasa Yesu ameweka rubber stamp. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we just pray that the joy of the Lord ikue katika msingi huu ambao umeanza. Mambo ambayo ulikuwa unafanya sasa, unajua uachane nayo, sasa unaanza kushika njia ingine. Any other companies zenye ulikuwa nazo hizo leo utaziachilia hapa. Sasa tunaanza mwanzo mpya, na tumefurahia hiyo njia ambayo umeshika, na tunasema tu ya kwamba Mungu awaelekeze, kwa maana hakuna mwingine ambaye tunategea. Na nikienda zaidi, nimetembea hapa na wachungaji na watajijulisha tu haraka haraka, kwa maana kwa sababu ya masaa, alafu tuombe tuende.
Na Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru siku. We pray for you that God may grant you favor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji.
Pastor Obeda, malizie hapa nitaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Jane, Boma District. Asante kwa maisha mapya.
Praise the Lord. Tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amekuwa kibali chetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba Bwana ajidhihirishe na atende kazi. Bwana asifiwe sana. Ni siku kwetu kuu kama jamii, naamini kwamba Mungu akutendee mema na jina la Yesu likapate kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. So may God bless us, may give us a favor as we move to the church. May his glory be seen in Jesus' name.
Amen.
Wacha tuamini the sun to the setting of the same, Jehovah, your name is to be praised. Yes. This is a new day that Jehovah you have made. 11th October 2025. We ask, Father, for your blessing even as we come out of this house, that the journey to the church, O King of Glory, is blessed. Father, we declare, Father, the clearance of any traffic that will be against us. And Father, as we step into the church, the blessings of the church shall even begin with us. Be lifted and be magnified. In Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Mwana
Mwanamberi nakhulumakho bayaye leri makura kamwakula leshe mwana leri makura kamwakula leshe mwana
Belong to you, belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. This is forever, forever. I give you my heart. Yeah. This is my vow. When you see the rain, I'll be your umbrella.
Wewe ni baraka kutoka mbingu, thamani yako haiwezi kufananishwa. Wewe ni zawadi ya Mungu kwangu, ishara ya fadhili na neema zake. Nitakupenda daima, nitakuheshimu siku zote. Wewe ni malkia wa moyo wangu. Asante Mungu kwa mpenzi wangu. Oh, oh, oh. Ninamshukuru Mungu wa mbingu kwa zawadi hii aliyoweka mikononi mwangu. Wewe ni mlinzi, mpenzi wa kweli. Hakika Mungu alijua ninachohitaji. Nitakuheshimu daima, nitakupenda kwa moyo wangu wote, mfalme wa maisha yangu. Asante Mungu kwa zawadi hii kubwa. O Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo huu uliotupatia. Tutatembea pamoja kwa neema yako, kwa milele tutaimba asante. Na kuahidi mbele za Mungu, nitakupenda na kukutunza daima, katika raha na shida, nitakuwa upande wako milele. Baidu na kuahidi mbele za Bwana, nitakuheshimu na kupenda siku zote, katika raha na changamoto, nitakushika mkono milele. Together tunakiri mbele za Mungu, ahadi zetu ni dhabihu kwa Bwana. Kwa upendo na neema yake, tutatembea pamoja milele. Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo huu uliotupatia. Tutatembea pamoja kwa neema yako, kwa milele tutaimba asante. O Mungu wetu, tunakushukuru kwa baraka hizi na upendo wa kweli. Oh, haleluya, tumepata baraka ya milele. Oh, haleluya, tunatembea kwa neema ya Mungu.
Bibi harusi Ann Olesi yako. Asante. The next couple, please, line up. We are ushering in Amos Maizi na Justine Naliaka Wekesa. Wekesa. Amos Maizi, please. Justine Naliaka Wekesa. Haya, Amos Maizi and the team.
Nakupenda mke wangu mama, nakupenda chaguo langu wewe, nakupenda my sweet wangu mama, nakupenda mpenzi wangu wewe,
Hao ni Amos na Maizi.
jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, nakupenda, nakupenda.
Asante. Asante. Tunashukuru Mungu kwa kipindi ambayo imepita. Nataka shukuru wote, all the couples plus the bridal team, na washukuru wote. Imekuwa siku yenu na imefika. Ingawa hamuku beat the deadline, masaa yetu tulisema, but tumekuwa waaminifu, tukasema mchukue nafasi iliyo bora na mkakamilishe. Nataka kutangaza hivi, kama umesimama kwa kanisa huna kiti, panda juu. Ibada haitaanza kama kila mtu ameketi. Kama huna kiti mahali popote, panda juu. Tunataka kuanza ibada. Tunataka kuanza ibada. I don't want any movement kwa kanisa ya chini na kanisa ya juu. Before I usher in the pastor, nataka kila mtu akuwa amechukua sehemu yake, sababu kipindi ambacho tunaenda kuingia ni kipindi cha muhimu sana. So ningemsihi kila mtu akuwe kimya mahali atakapoketi. Watoto juu, nataka mkae chini, kila mtu akae chini. Kama huna nafasi pale chini, please panda juu, kuna nafasi ya kutosha. Nasikia vile nimesema no movement. Pastor anapokuja kuanza kipindi hiki, kila mtu akawa ameketi. Asante, asante, asante. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harusi tunazo hatuna? Tunazo hatuna? Basi tusimame. Let's pray. Father, we thank you. Father, we bless you. We worship you this afternoon. We honor you. We exalt you. Thank you, Lord, for this far that you have brought us, Almighty God. From day one, O Jehovah Father, when we began to plan, you've been with us, Almighty God. Through thick and thin, we see your mighty hand. And therefore today, as we gather before your presence, we want to invite you once more that you may walk with us, O King of Glory, Jehovah Father. May we feel your presence in this sanctuary, Almighty God. As we go through this process, O Jehovah, we invite you. Let your holy power be upon us, Almighty God. We thank you and we bless you, Jehovah Father, for every activity that is before us. We honor you. We thank you and we bless you. We pray this prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Tupige Bwana makofi. Makofi. Thank you. Just before Now, finally, ni kwamba we have a washroom or washrooms right behind there. Kama unajisikia kwamba uko na haja, unaweza time to praise and worship God. But because of what lies ahead of us, I want us to just try to be able to work on time so that we have at least reasonable moments for each and every one of us. I want to
At this time, before God, to witness and celebrate the union in marriage of Hadson and Ann, and pray for his blessing upon them now and the years ahead. As you all know, marriage is a gift of God and a means of grace. God himself ordained it when in the Garden of Eden he created our first parents, Adam and Eve, and joined them for a lifelong companionship. Jesus blessed this manner of life when he responded to a wedding invitation in Cana of Galilee, where he performed his first miracle. It is God's intention in marriage that a husband and a wife commit themselves in love and by so doing reflect Christ's relationship with the church. In marriage, husband and wife belong to each other and they commit themselves to one another in absolute fidelity, love, and respect. They are to comfort and fulfill each other's physical and emotional needs. Marriage makes possible the full expression of love between a husband and wife. Marriage provides an environment into which children may be born and brought to maturity in the knowledge and fear of the Lord for the well-being of the family and the community at large. It is a solemn state of life and is not to be undermined. Those who enter marriage must respect, uphold each other faithfully, lovingly, and to the honor and glory of his name. It is to this manner of life that Hadson and Ann come now to be joined. If any one of you can show a just cause why they should not be joined, you can declare it now or forever hold your peace. So, hakuna pingamizi kwa hii harusi, tuwashangilie. Wacha niwaulize, sijui kama wasaidizi wenu wana microphone karibu na nyinyi, niulize kama bado mnaendelea na hii safari ama tukatize, kwa sababu pia ni muhimu. So, Hadson and Ann, you are about to exchange marriage vows. As you have heard, marriage is a solemn state and is not to be taken lightly. Therefore, I charge you before God, who is a judge of all, and before whom nothing can be hidden, that if any one of you, the two of you, has a just reason why you two should not be joined together, you may state it now. Kama una sababu ya kusema wacha tungojee wakati mwingine. Yes?
Tuendelee, Pastor.
Thank you.
Tuendelee, Pastor.
Thank you.
Tuendelee.
Thank you. Let's appreciate them. Hadson, will you take Anne to be your wife? Be united with her in the covenant of marriage? Will you love her? Will you cherish her, honor her, comfort and protect her, forsaking all others? Be faithful to her as long as you both shall live?
Yes, I do.
Thank you. Let's appreciate it. Anne, will you take Hadson to be your husband? Be united with him in the covenant of marriage? Will you love him? Will you cherish him, honor him, comfort, protect him, forsaking all others, be faithful to him as long as you both shall live?
Yes, I do.
Thank you. I may ask that whoever is presenting the woman to be married officially, naweza kuwaleta hapa. Nitaomba wale jamii ya Hadson wasonge hapa mbele ya madhabahu. Kama kuna jamii ambayo ni shahidi ya kuja na wewe hapa, Ann, uletwe. Kama kuna mtu wa kukuleta wako, mzazi wako wa kukupeana, sio? Yes. Thank you. So naomba Hadson njoo uletwe na mzazi hapa karibu, msimame hapo karibu. Naomba nyinyi msonge hivi kidogo hivi mpaka huku, alafu afesi huku, mtampeleka huku mahali anastahili kwenda kuishi. So the parents, you may move closer kidogo. Haya, simamie hapo Hadson na wazazi, alafu uletewe yule ambaye mtaishi na yeye miaka iliyosalia katika chini ya jua. Na wazazi watasalimiana, wakishapeana msichana wao, na watarudi kuketi kwa sababu watazungumza baadaye. Hadson, huwezi karibia hata kupokea? Wanaona wanakutamkia baraka na umekaa mbali. Thank you. Wazazi mnasalimiana, alafu mrudi kuketi, mtakuwa na wakati wenu. Let's appreciate the parents. Really thank you. Asante sana wazazi kwa kuweza kukubali kufanya hii ndoa ifanikiwe. So Hadson, unaweza asante kwa wasindikizi ili wawe katika kamera vizuri. Hadson, nakusihi kama unaweza tambua kama ni yeye, just find out, huenda wakakuletea a twin sister. Angalia, unaweza kuletewa twin sister ujipate huko na wawili kama Yakobo. Sawa, you confirm to us. Thank you. So you can give your vows. Utashika mkono wake umpatie nadhiri yako vile ulivyofanya mazoezi juzi. I
I, Hadson Omuya Odero, take you, Anne Alesi Jacob,
take you to be my lovely wedded wife,
to be my lawfully wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love, to cherish,
to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love, to cherish, to Honor in the Lord as long as we both shall live,
To honor in the Lord as long as we both shall live,
according to God's holy law.
according to God's holy law.
And this is my solemn vow.
And this is my solemn vow.
Let's appreciate Hadson for that vow. It's your turn. I
I, Anne Odesi Jacob,
take you
take you, Hadson Omuya Odero,
to be my lawfully wedded husband,
to be my lawfully wedded husband,
to have and to hold
to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and cherish, to honor in the Lord,
from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and cherish, to honor in the Lord as long as we both shall live,
and as long as we all shall live,
and according to God's holy law.
and according to God's holy law.
And this is my solemn vow.
And this is my solemn vow.
Let's appreciate Anne. Thank you, Anne, for those vows. May I receive your rings if you do have them? Oh, zinakuja na ndege. Oh. Zinakuja na helicopter tena. For Hadson and Anne, as they commit themselves to each other to keep the promise and the vows. We bless them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. It is good to be happy. All right. Let us pray for these rings that have just landed. Father, in the name of Jesus, these are rings that will serve as a reminder for Hadson and Anne as they commit themselves to each other to keep the promise and the vows. We bless them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, Hadson, you mpe Hadson yake. Samahani. Ya mpe za Hadson aanze kumvalisha yake. Chukua ring yako wapi ya Anne. Yes. So pick the ring. Hakikisha ni yake, itoshee. Yeah. Thank you. You know where to place the ring. Asante. So utamupa ring yeye, mtazama na kumpatia ring yake ile, pete yake. Kusema maneno haya. Ya microphone msaidizi tafadhali. You say your name and give her the ring.
I, Hadson Omuya Odero,
Give you this ring
give you this ring as a symbol of marriage.
as a symbol of our marriage. With the help of God,
With
The help of God shall love you, honor you
shall love you, honor you, with all that I am,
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 and all that I have,
and all that I have,
all the days of my life.
all the days of my life.
Wewe mwangalie huyo bwana, sio mimi, huyu.
Angalia God, angalia God.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. So, Ann, ni nafasi yako. Thank you. I
I, Ann Oresi Jaco,
give you this ring as a symbol of our marriage.
give you this ring as a symbol of our marriage.
With the help of God, I shall love you, honor you with all that I am and all that I have, all the days of my life.
With the help of God, I shall love you, honor you with all that I have and all that I have, all the days of my life.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you. So may I bless you as you prepare to come and sign your certificate so that I present you as legally married to the church. So mtapiga magoti hapo, kuna ushers hapo. Wachungaji, njoo tuombee hii jamii pia, hii ndoa iwe ya kubarikiwa. Thank you, pastors in the house. Thank you so much. So kanisa pia tubariki ndoa hii kwa sababu tulikuja kwa sababu ya kuwabariki. Kwa hivyo muinue mikono yenu juu yao na tuweze kukubaliana kwa maombi ya imani. Tuamini na tuombe. Ewe Mungu wa rehema, nakushukuru. Hakuna Mungu kama wewe, uliweka msingi ya dunia juu ya maji na hakuna hekima kama hii. Ukawaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa na ukawapa baraka ya kuweza kuwa na uzao. Na kwa ajili ya hiyo Mungu, hata Yesu mwenyewe ukanena baraka katika harusi kule Kana ya Galilaya. Kwa ajili ya hiyo maandiko, Mungu, nasimama hapa kutangaza baraka juu ya Hadson na Ann kwa sababu ya ndoa hii. E Mfalme, jina lako libarikiwe, lihimidiwe siku zote za maisha yetu na maisha yao. Kanisa hili linawapokea kama wanandoa na tunanena baraka juu ya kazi ya mikono yao na uzao wao na watoto wa watoto wao, kwamba watakuwa wabarikiwa katika nchi na hata nje ya nchi hii. Asante Mfalme, tunawatakasa tukikemea yule mwovu ambaye kila mara hunyemelea jamii na kuwaondoa kwenye upendo wako. Tunakataa nguvu za yule mwovu kuanzia zamani ambaye huleta furugu na kukosa kuelewana katika jina la Yesu Kristo. Tunamuondoa nje ya ndoa yao na tunamwambia aachie baraka zao ili waweze kunawiri kwa siku zinazokawia hizi. Asante Mfalme, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme amina. Thank you so much. God bless you. Mtatembea polepole, mpande madhabahu haya, muweke sahihi kwa cheti chenu cha ndoa.
Shukrani kwako Bwana, ninashukuru kwa neema. Jinsi mimi niko ni wewe. Ni shukrani kwako Mungu, ninashukuru kwa upendo wako kwangu mimi. Nashangazwa na
Kuanguka, ila upo nami muda.
Hey, hey, yeah.
Oh baby,
Teddy B.
No. Tan, ta, da, da, ta, ta. Yeah.
Oh baby, tan tarararan tan tan.
Mina kuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu baba.
Baby for you, nina ukimbia ujana mama.
Nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Na kwenye madhabahu unavong'aa, unavopendeza kwenye lorinda. Oh baby, I knew you were the one for me. Oh baby, you are the one for me.
I can tell the way you smile, the way you laugh, the way you talk, the way you walk. Baby, you're the one for me. I swear you're the one for me.
For you, ninabadili mienendo yangu mama.
Baby, for you, ninaukimbia ujana wangu, yeah. Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe.
Nataka nijenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Chaguo la moyo, tan tararan tan tan. Yeah. Otile Brown na Sanaipei, yeah. Oh yeah.
Thank you so much. This is your certificate of marriage that you will keep for your blessing, for your safety and security. And this will be a symbol for your children's children, so you are a blessed couple. So may I hand it over to you so that you keep it safe. So wanaweka certificate yao vizuri. Sijawahi kuelewa mbona mume ndio huwa anapewa aweke, but ni sawa tu, majaliwa. Thank you. Now this is my pleasure to hold your hands.
Namna hiyo. Inua mikono yenu juu. Lift your hands up. Hadson, inua mikono yake juu. Basi hivyo hivyo hivyo. Thank you. Now it is my pleasure, now that Hadson and Ann have committed themselves to each other by solemn vows, with the joining of hands and the giving and receiving of rings in the presence of God and you all, according to the government of Kenya, the powers have been given, and the Friends Church, Nairobi, yearly meeting, I do pronounce them as husband and wife in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those God has joined together, let no man put asunder. And it is now my pleasure, brothers and sisters, that I present to you Mr. and Mrs. Hadson Omuya Odero. It is acceptable to impress the cup, the bride as you take your seats. Unaweza salimiana kwenda mgeni, kuna wengine wanangoja sana. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Oh, church, let's appreciate them and give them recognition. One more time. Allow me to bring them and celebrate the union in marriage of Amos and Justin.
Ya miti. Haya, anza na hawa.
Wa green si wamebaki huko, sijui hata.
Wote tunakutana juu ya masaa. Tafadhali. Watoto tusonge kidogo, watoto tusonge kidogo. Watoto tusonge kidogo. Haya, watu wakubwa pata laini, pata laini.
Hata watu hawapangi, wanaingia wote pamoja. Ni wote.
Jamani, tupate laini kule nyuma. Wapi vigelegele? Jamani, wamama, wapi vigelegele? Cheza!
Ikishika sana.
Jamani, harusi iko na unakaa tu. Hata ufurahii. Cheza!
Ikikushika sana.
Kila mtu cheza hivi.
Kuna hisi sana. Mambo imechemuka.
Wapi vigelegele?
Kweli kama umekubali.
Cheza!
Tupate wote.
Wapi vigelegele?
Zunguke naye Bogoso ni mubosoboso, Mjaluo ni
Twende. Wapi vikelekele?
mare mare, Kisi kisi, Mkikuyu ni mkuyu kuyu, Mkisu ni mguseguse, Mganda ni mgande gande.
Jamani, usiwachilie, usiwachilie. Twende, twende huku. Twende huku. Mabeka, mabeka. Unasimama mahali uko, simama mahali uko, unatafuta partner. Tunafanya hivi. Tafuta partner.
Mwana
Twende, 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 twende huko, twende.
Mabeka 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 mabeka. Bakeni ngene mwicha mulio manyire mwarondele chikhafu
Wapi vikelekele? Tu.
Balosi bano mwabaswile kamaleso chimbusi chabasenge emilimo byefwe busu byene tawe.
Nataka utafute partner, nataka utafute partner. Tunafanya hivi. Haya, haya, twende hivi.
Alala nende likabo lyomusakhulu nende esimbo ya kuka
Unasongeza line pole pole tukienda.
Na uishi hapa duniani, kila siku wewe unalia, ni shida.
Unaweka mguu mmoja juu hivi, twende hivi. Twende, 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 twende. Haya, haya, haya. Wapi vikelekele?
Imbeni sasa, imbeni sasa. Waimbe sasa, chance ni yao.
Unasonga pole pole tukienda. Songa songa tukienda, songa tukienda. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, twende hivi. Twende. Hai. Twende, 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 twende. Jamani, nani wachezi? Twende. Wapi vikelekele?
Pigia kando eh. Kando. Hivyo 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 sawa.
Hey! Nataka tuende hivi. Kila mtu angalia hapa. Twende. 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 Hey! Twende. Ay, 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 ay. Wapi vikelekele na mama jamani? Cheza. Weka mguu mmoja hivi, weka mguu mmoja hivi. Tunamalizia, weka mguu mmoja hivi. Ay, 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 ay. Weka hivi moja.
Tunataka kurudia.
Ya.
Tunamalizia. Shika mtu wako vizuri.
Hakuna mtu atakuangalia.
Shika mtu wako vizuri. Nataka leo ni siku yako.
Na kamera
Weka mkono mtu hivi, weka tena hivi.
iko pande hii.
Angalia huko.
Huko kamera iko huku.
Hey!
Kamera iko huku.
Angalia kamera huku. Hey!
Angalia kamera pande hii.
Hey!
Haya, kamera iko pande hii.
Angalia huko.
Yeah.
Like a lion. DJ shikilia hapo. Kati ya wote nani amedansi vizuri? Nani? Ati nani? Nani? Wapi vigelegele ya Amos? Amos wanasema umefanya mambo yako. DJ ya mwisho. Ya mwisho. Tena hivi. Hey! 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 Tuangalie huko, tuangalie huko, tuangalie huko. Cheza. Onyesha style yako, onyesha style yako.
Wow.
Wapi vigelegele? DJ shikilia hapo. DJ shikilia hapo, DJ shikilia hapo. DJ niweke sauti so tumalize. Simama tu hapo, shika mtu wako.
Haya, tunamaliza.
Dakika moja. DJ fanya ile kitu.
Ni siku yao, wape muda tafadhali, waache wajivinjari.
Shika mtu wako.
Asemaye kesho ni muongo.
Leo ni siku yao, si ndio? Leo ni siku yao. Wapi vigelegele ya maharusi?
Yeah.
Wacha uchoyo mpaka ya vigelegele jamani. Wapi vigelegele ya maharusi?
Yeah.
Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna?
Tunayo.
Wapi vigelegele?
Basi.
Tunamalizia.
Ni moja.
Shika mtu wako mikono mbili. Shika mtu wako mikono mbili.
Halo.
Shika mtu wako mikono mbili. Shika mtu wako mikono mbili. Haya, DJ fanya ile kitu.
Haya. Acha Jose atoe koti, anasema joto ndio hiyo. Imeingia mwili. Anasema shika koti sasa tuone.
Shikia yeye koti.
Angalia. Inaweza anguka, unaweza poteza mahali ya certificate. Na iko na school fees. So muangalie school fees.
Haya, DJ fanya ile kitu haraka haraka. DJ fanya ile kitu.
DJ.
Shikilia hapo DJ.
Ah, sikia.
Hey! DJ Sauti Sol. Hey! Usiwache mtu wako jamani.
Wow.
Wow, wow, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Wamechoka.
Ah, asante sana.
Asante sana.
Wazi makofi haraka sana. Asante sana. Haya, asante sana. Wazi, wazi, wazi. Let us appreciate them.
Jibu. Hakuna.
Haya, wanarudia.
Ati nani? Ati nani? Nani? Majenzi. Jenzi.
Yeah.
Jenzi. Ashika mtu wako, tunataka kurudia, tunataka kurudia.
Ya.
Tunamalizia, tunamalizia. Shika mtu wako vizuri.
Hakuna mtu atakuangalia.
Shika mtu wako vizuri.
Sasa sofa ni nani hawajapata chochote? Ni pande ile. Hii imepata.
Hawajapata groomsmen Wakuje pangele.
Waambie wanaume wakuje. Waambie wakuje.
Elijah Mkwana.
Chap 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 chap.
Kujeni men.
Ukiwekewa mingi ucomplain, ukiwekewa kidogo ucomplain, ukiwekewa kiasi usifike na usonge.
Ukiwekewa kidogo nyamaza.
Kijiko. Enda kwanza.
Wengine watu tu hivi, alafu mmoja kati yenu ndiye atasema jambo tu kwa niaba ya kanisa.
Tela.
Na sahani inawekwa hapa. Ndio mtu anatembelea hapa katikati. Ndio. Hoteli inasema
Nikwambia uwekewe kila kitu.
Keti uwe kijiko. Wapi vijiko? Leteni vijiko hapa waokote. Eh? Ziko kwa meza. Ziko kwa meza. Songe tu. Kwa meza, kwa meza.
Enda simama hapa ni yes.
Najua tukisema hapo mletewe. Nani?
Jambo yote. Kwa jina naitwa William Modia. Nimesimama hapa kwa niaba ya Kenneth Odero ambaye ni marehemu. Cha kwanza namshukuru jinsi mlivyohalalisha harusi ya mtoto wangu. Wameanza maisha mapya, Mbeya, heri na baraka katika maisha yao. Mimi vile nimesema ni William Emoja kwa niaba ya marehemu. Asante.
Asante Bwana William. Very good. Brief to the point.
Abia ndoa na watu wote na msalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na raha sana kusikia watoto wangu kuja kuwaonea ndoa yao. Mimi ni mzazi wa kijana. Mimi ni mama mdogo.
Asante sana. Mama ya Odera. Odero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Pastor ya Odera nyumbani. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. What I will encourage Odera and Ann is that they make everything new. Kila pahali, kila kitu kikiwe new. The way they are new today, we want to expect everything new in them. In the bedroom, new. In the sitting room, new. Kila pahali, new. God bless you.
Amen. In the bedroom, new.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Sisi ni wazazi wa Ana kutoka Bunyore. Tunaombea Ana heri na baraka kwa nyumba yake. Tena tuna furaha imejaa inamwagika tu hapa chini. Mungu awabariki, awabariki, wapate baraka kwa nyumba zao.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mungu.
Amen.
Mimi ni mzazi wa Ani. Ani ni mtoto wa ndugu wangu alienda. Mimi naombea hii watoto baraka. Sina mambo mingi ya kusema, na ndoa iheshimiwe. Ndio hiyo ndoa iheshimiwe, my brother and sister. Tukae na amani, Mungu atawalinda. Majina yangu ni Abraham Nakuti.
Asante sana. Asante sana.
Mlembe Rose.
Mirembe.
Mlembe kandi.
Mirembe.
Mimi ni mama ya Hadson.
Mama ya Hadson ndio huyo.
Pongezi kwa ndoa, kwa vile mlivyopangwa na sasa ujana mmeuaga. Kwa herini wenzetu, Mungu na wabariki. Enyi maharusi tunawaombea, bibi harusi nawe bwana
harusi,
enyi maharusi
tunawaombea,
Mungu atawabariki katika maisha yenu. Enyi maharusi
tunawaombea.
Mirembe.
Nilisangiza kuliku ya Kalungu. Ni shukurani kwa siku ya leo. Ni shukurani kwa siku ya leo.
Asante.
Vile Mungu ameipanga ikuwe hivyo, mabadiliko yaonekane, mkianza upya, Mungu amsaidie kwa maisha ya mbele. Sisi nasema tu pongezi, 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 mbarikiwe.
Asante sana. Asante.
Wale wenye sherehe ya harusi wote wote na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo nyote?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Mimi nikiwa natoka kwa boma ya kina Ann Bunyore. Watu wametoka Bunyore.
Banyore, Bonyela.
Banyore, Bunyore.
Wanyore, pigia Banyore makofi tafadhali. Let us appreciate Banyore. Pigia Banyore makofi. Wewe umekaa na Mnyore hapa na umpigie makofi. Pigia Mnyore makofi. Mpigie Mnyore makofi. Mbo. Mbo mno.
Kwa majina naitwa Alice Kweno, nikiwa Mama Assembly kwa kanisa ya Anna nyumbani. Mbarikiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama wanasikia.
Tunasikia mama.
Hatuwezi kuwalaumu kwa sababu saa imeenda.
Ndio.
Mimi ni mamake Ana, bibi harusi.
Ndio.
Nimeona mama wa bwana harusi akisimama hapa, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu hii mambo hatukujua, labda yeye, lakini mimi sikujua. Ndio nikasema asubuhi, Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Kweli nilishangaa, lakini nawaombea baraka za Mungu. Harusi ni kitu kigumu. Tuliimbiwa wimbo kasema, mwaka marabu wambali wa harusi babiri mube bayanza Nyasaye, mwaka yanza Nyasaye ing'ana lyenyu nasikubone Nyasaye. Kwa hivyo komolomya manyingi bayaya marahina mabi zibabasi zibeho, harusi gase egende bulayi nakindo nilitalile Nyasaye amukonye.
Ndio. Asante sana mama, asante sana. Pigia mama makofi tafadhali. Mama amejikaza kutoka nyumbani akaona ni mzuri ahudhurie harusi ya mtoto yake. Let us appreciate her once more. Let us appreciate mama tafadhali. Wewe ukiwa miaka 90 ndio ufike Nairobi, shukuru Mungu. Let us appreciate mama. Kama unatarajia kufika 90 and above, please pigia mama makofi. Pigia mama makofi. Yeah, kama unatarajia kuzidi hiyo umri ya 90, pigia mama makofi. Wewe ambao upigi, uko wapi? Pigia mama makofi tafadhali. Asante sana. Nashukuru. Nataka tuende kwa wazazi wa ndugu Amos and Justine Mugaizi, Mr. and Mrs. Mugaizi. Tunatafuta jamii ya upande zote, pande ya Mugaizi. Asante, barikiwe.
Peke yake huwezi kula. Hata mayai nikikupea, unless tupike utakula. But we blend them together. Tunazichanganya, tunazipima, tunaziweka pamoja, tunakoroga, ndiposa inatoa keki. And when you eat the cake, it is delicious and it's nice. So nataka kuambia the same applies to marriage. Kila mtu amekuja na tabia zake, na personality zake, na background yake. But once you put them together, nyinyi wawili, Biblia inatuambia two are no longer two, but one. So you are blended together to be one. Just as the cake, we blend the ingredients to be one. Hii keki vile tumeitengeneza, it can stay for 1 year because we preserve the cake. Tumeipreserve na fruits. So I just want to urge you, you can preserve your marriage by welcoming Jesus Christ. He preserves marriages. Keki itakaa 1 year, ukienda kuikula, it is as fresh as today. So if you invite Christ in your marriage, he preserves your marriage. Itakuwa fresh every day. It will be new every day for the glory of God. Mbarikiwe sana. Nitakaribisha mwenzangu atatulead to the next chapter and then tutakata keki. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mbele yetu have beautified this day. Father, you've shown yourself beautiful and marvelous in this day. My God, beautify their marriages. My God, beautify their love. Just as these cakes are beautiful and marvelous in their sight. Lord Almighty, let their marriage blossom with beauty and splendor before you, O God. Father, we worship you and we give you glory because only you are able, only you have made this day to become the way it is. We worship you and we give you all the glory and honor because of what you have done. Hakika wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Baba, ukaende ukawalinde, Baba ukawatunze, Baba ukawatangulie, kutoka kwao waenende nao, kwao uenende nao, maana wewe ni Mungu. Tunasema ni asante, maana unastahili. Katika jina safi la Yesu Kristo, may we be nourished, built and be made strong by the sweetness of this cake. In Jesus' name, I have prayed and believed. Amen.
Ningekaribisha bibi harusi wa kwanza akuje na cameraman, you take pictures. Thank you, thank you. Tuwape makofi. Next couple. Bibi harusi aonje keki yake. Ningependa kuona wakikata keki. Tungeona Isaac pamoja na Ann wanataka kukata keki yao. Karibuni. Yes. Wakate keki ndio hao wameshika kisu. Ndio hiyo keki inakatwa, tuwape makofi. Wakikata keki, shangilia.
Mume wako alishe mume wake, alishe mume wake. Tumeona Hadson akikula keki. Sasa tutaona Hadson akilisha mume wake keki, mke wake keki. Hadson alishe mume wake keki. Atakuwa ile kubwa kabisa. Nataka kuona Anna akilishwa ile kubwa kabisa. Yes, ndio hiyo. Anna analishwa, tumpe makofi. Thank you so, so much. Thank you so much. Yes. Nataka kuona Ann akilisha baba yao, spiritual father. Amekuwa baba wa karibu. Ann amlisha baba yao.
Matron kidogo.
Ann amemlisha. Tunaona Hadson naye akimlisha mama yao.
I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that.
Mi nashukuru kwa siku ya leo. Tulipoanza nilikuwa na ugumu, butterflies zilikuwa zimejaa kwa tumbo, but at least nashukuru Mungu, siku imekuwa successful. Mungu amenitia nguvu na ninashukuru. Asanteni.
Mimi maneno imekuwa ikinitatiza kiasi, but nashukuru Mungu kwa vile wakati niliamua na nikatamka kutoka kwa kinywa changu na ikaenda through vile nimeenda. Nashukuru Mungu sababu yeye ndiye ameniwezesha, sababu sikujua hata ninaweza kukaa vile nimekaa siku ya leo. Siku ya leo tu ni Mungu na neema imetosha. Thank you so much.